Tu. Mke wangu, mke wangu, jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu. Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, mke wangu, umenifundisha kupenda taratibu.
Aven! Njoo. Hivi wewe ulikuwa unajidamkia wapi sasa hivi?
Lakini hivi, mbona unamfanyia hivi kakaangu?
We mtoto wewe. We mtoto wewe, usinipande kichwani. Kumbuka ninaweza kukutimua muda wote hapa afu upo kwangu. Umesikia wewe?
Sawa wifi, lakini unachokifanya sio kitu.
Shut up wewe, unajua maisha wewe. Wewe unajua maisha? Au unaongea tu, si ndio? Unajua maisha wewe mtoto? Au unataka kurudi kijijini sasa hivi, si ndio?
Hapana wifi, lakini sasa chumbani kwa kakaangu.
Wewe shenzi wewe. Na utaondoka humu ndani, utaona sasa. Huyu mtoto vipi huyu? Ah!
Najua nyuma yako kuna mtu anakupenda sana. Pamela, Pamela, Pamela.
Hello? Ndo nafika nyumbani hapa. Eh. Mama, shikamoo. Ngoja kidogo.
Mama, shikamoo.
Mama,
Choka.
Yaani bora mlivyokuja.
Kuna nini mama?
Yaani mimi hapa sielewi. Baba yenu mdogo katoka hapa sasa hivi. Mmepishana. Anadai kwamba hivi eti baba yenu ni chizi.
Eh? Mama. Baba ni chizi?
Mama unasemaje?
Ndio hivyo.
Basi tunafanyaje sasa?
Sikizeni niwaambie. Hapa hamna kukaa. Mnatakiwa kutoka hapa kwenda kumtafuta baba yenu, maana wadogo zenu wamelia hapa, nimefanya kuwalazimisha kwenda kulala. Hivi mnanielewa?
Kwa hiyo yeye alipodai baba yupo maeneo gani?
Hajaniambia babangu mdogo alikuwa kawaka.
Basi tuondoke. Tuwahi.
Mama. Wadogo zangu wapo ndani.
Achana nao.
Fred, twende tukamtafute baba.
Tuwahi.
Ubaki salama mama.
Jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu. Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, mke wangu, umenifundisha kupenda taratibu.
Aveni. Aveni.
Abe wifi.
Njoo. Yaani naita mara tatu tatu. Ulikuwa wapi mdoto unaitwa? Ulikuwa usikia?
Nilikuwa chumbani nimepumzika, sikusikia vizuri.
Umepumzika? Kwani leo anapika nani ndani? Usinaongea na wewe, na maana usikie.
Kwani wifi muda si bado?
Saa 3 kasoro, muda bado. Yaani wewe unanitafutia nini kwenye ndoa yangu? Unajua mume wangu anakulaga saa ngapi? Mapema sana. Na nishakwambia ratiba ya chakula hapa ni saa 2 tunakula. Mpaka sasa hivi unasema ulipumzika.
Sasa wifi, wewe kama unaona, yani wewe kama umeona mume wako anakulaga saa 2, kwa nini usingeamka ukapika wewe mwenyewe?
Au sio? Nikapike. Alafu huo muda mimi nipo jikoni napika, wewe unakuwa upo wapi labda nijue hapa.
Na huo muda ambao mimi nipo jikoni napika, wewe unakuwa uko wapi?
Baba, tusamehe sisi, ni wanao tumegundua.
Tumejifunza kutokana na makosa. Sisi ndo chanzo kuwa kichaa, tusamehe sana Baba. Nakutafuta baba, sikuoni, rudi nyumbani. Sisi familia yako tumekusamehe, rudi baba. Nini kimekukuta baba, mbona ukuwa hivi baba? Nini kimekukuta baba, mbona ukuwa hivi baba?
Ah, mtoto mjini umekuja kitambo. Naona sasa hivi tumezoeana yani. Unanijibu unavyotaka, si ndio? Hivi unajua nikimwambia mume wangu kuhusu majibu yako atakuvumilia humu ndani?
Na wewe unahisi kama nikimwambia unavyomfanyia humu ndani atakufikiriaje? Au ataanzaje kwanza kukaa na mwanamke malaya kama wewe?
Kwa mimi malaya. Hivi kwa akili zako unajua kwamba ukikaa na kumhadisia huo upuuzi wako mume wangu anaweza akakuelewa? Hawezi kuamini hata siku hii. Usichokijua sasa. Yaani ananisikiliza mimi kuliko mtu yoyote.
Kwa hiyo unachukulia udhaifu wa kakaangu, yaani wewe mwanamke kumbe ndio ulivyo eh?
Oya, afu upo kwangu, uwe na adabu.
Niache.
Wewe, nitakubamiza sasa hivi hapa. Hii nyumba imekushinda wewe.
Alafu unajua wewe mwanamke nakuheshimu.
Wewe unatakaje kwani? Hebu timka huko. Afu uone kakako akija uone nitakachomwambia.
Alafu wewe mwanamke kumbe unajua nakuogopa. Yaani sikuogopi. Tena narudia, yaani sikuogopi, umesikia wewe?
Unaonyesha kidole. Nenda huko.
Wewe mwenyewe kijijini vile vile usinitishe mimi.
Eti wa kijijini. Basi natoka kijijini ukae mjini. Wewe, yaani hii wiki haitoboi wewe unarudi kijijini wewe. Si unabisha? Utaona.
Tusamehe sana Baba. Nakutafuta baba, sikuoni, rudi nyumbani. Sisi familia yako tumekusamehe, rudi baba. Nini kimekukuta baba, mbona ukuwa hivi baba? Nini kimekukuta baba, mbona ukuwa hivi baba?
Baba.
Kutokana na makosa
Baba tusamee. Mimi ji baba.
ndo chanzo kuacha, tusamehe sana
Twende nyumbani baba. Twende nyumbani baba. Baba.
Baba.
Amka twende. Twende nyumbani baba.
Nakutafuta baba, sikuoni, rudi nyumbani.
Baba.
Mke wangu, mke wangu, jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu.
Mimi nitakuja mimi nilipige hili toto hili. Ngoja mume wangu aje. Shenzi kabisa. Karibu mume wangu.
Asante.
Mume wangu.
Mambo.
Oh, kazi.
Safi za kushinda.
Nzuri. Karibu kae.
Mbona uko umekaa kinyonge sana? Shida nini? Mke wangu. Mbona leo nakuona una amani? Shida nini?
Si huyo mdogo wako. Yaani siku hizi anadharau kama nini.
Mdogo wangu anadharau. Amekufanya kitu gani?
Yaani sasa hivi hataki nimtume kitu chochote. Swala la kupika ningemwambia akapike hataki. Ningemwambia kampikie kakako hataki. Yaani ni usafi hataki, hataki chochote. Na nikimwambia akafanya anasema mimi kwa nini mimi nisifanye?
Wife, mbona unanichanganya?
Eh? Mbona sikuelewi?
Ni vipi?
Hamna kitu mama.
Wewe.
Hamna.
Nini ile pale?
Hamna mama.
Maka kuna kitu umefikia? Sogea, sogea kunenda wapi? Wewe unatapika wewe?
Hapana mama.
Sichukulie mimi mtoto mdogo. Hivi ongea ukweli, ulikuwa unafanya nini? Mara ongea naye alafu unasogea. Sogea huko. Nimuite kakako. Eh? Ah, niambie ulikuwa unafanya nini pale? Mbona kama ulikuwa unatapika wewe? Nakuonya usije ukawa una mimba. Kwa nini usinijibu? Sogea hapa.
Hamna mama.
Hauna mimba. Twende tukapime sasa hivi eh? Eh?
Mama, sina mimba.
Kwa mimi mjinga eh? Eh?
Hapana.
Kwa mimi sina akili. Dorcas, ongea ukweli, kakako bado sijamuita.
Kwa sababu mimi Aveni namjua vizuri. Sasa unaponiambia unamwambia apike hataki, kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Maana mdogo wangu mimi anaga hizo tabia.
Hamna kitu, ila tu nashangaa tu kabadilika ghafla. Yaani kama leo amenikwaza mume wangu, nimemwambia nikampikie kaka yako, anasema kwani mimi wewe huo muda ninaopika wewe unakuwa wapi? Mimi kweli kunijibu hivyo kweli. Yaani leo mimi nimejisikia vibaya kabisa yani mume wangu. Yaani mimi naona tu kama vipi bora tu arudi nyumbani.
Mke wangu, mimi najua mdogo wangu Aveni amekosea, lakini sasa usifikie huko useme kwamba arudi nyumbani, maana hapa ni kwa kaka yake, umeona, na muda bado. Kwa hiyo basi mvumilie kwa kweli, lakini Aveni mimi namjua vizuri, waga hizo tabia hana kabisa. Ila kama siku hizi amebadilika kiasi hicho, basi usijali wife, mimi nitaongea naye alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Ongea naye lakini si unaniamini.
Mimi nakuamini sana mke wangu, na ndio maana nimekuoa, nimekuweka ndani.
Ndio nakupenda.
Nakupenda pia wife. Sema nini?
Una mimba una?
Mama, mimi sina mimba.
Pale ulikuwa unafanyaje pale? Ulikuwa unatapika kabisa. Mimi ni mtu mzima nimeona. Eh? Kwani usoka ujionyeshe kwamba una mimba? Eh? Alafu mimi naongea unasogea nyuma eh? Wewe. Hebu sogea hapa. Sogea hapa. Haya, sema ukweli. Hmm? Wewe. Wewe. Haya. Mimi sinaongea naye alafu unasogea kwa sogea hapa. Eh? Kwanza afadhali umekujibu wai. Na hapo usiniletee hoteli wewe Dorcas wewe.
Ngoja kwanza. Shida nini mama?
Mimi leo. Mbona ujipange? Yaani leo ujipange.
Mbona umenipania hivyo? Kuna shida gani?
Ah, hamna shida lakini hivyo tu. Nimeamua leo.
Haya, hebu niambie. Ukaoge ukale, si ndio? Au unakula ndo ule?
Nakula ndo nini?
Wewe.
Basi wewe kuwa na amani mke wangu. Swala la ndugu wangu mimi nitalishughulikia, nitaongea naye. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi ndio maana nakupenda.
Acha basi mimi nikapumzike wapi.
Ah, ndio wote.
Bye.
Nishakuandalia maji ya kuoga ujue.
Ah, okay basi sawa. Acha basi mimi nikanani alafu nikaoge.
Sawa. Twende basi usingie chumbani.
Ndio maana nakupenda.
Jina lako ndilo sala yangu, mke wangu, mke wangu. Nikikosa njia we ramani yangu.
Nimetoka nilikotoka nimemkuta hapa anatapika. Yaani huyu anaonyesha kwamba ana mimba alafu hataki kusikia. Hebu sogea hapa.
Wewe. Mimi ni nani yako?
Kaka.
Haya, hiyo mimba umetoa wapi?
Kaka, mimi sina mimba.
Unasemaje wewe? Eh? Sogea hapa.
Sogea hapa.
Ah, sogea hapa, sogea hapa. Nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Kwani si uongee? Eh?
Huo ujauzito umetoa wapi wewe mdogo wangu?
Ah.
Kaka, mimi sina mimba.
Ji, usimpige lakini wewe malizana na mdogo wako maana mimi mnazidi kunichanganya. Ah.
Niachie mimi, hii mimba ataongea. Ah. Dorcas mdogo wangu. Kitu gani unachokifanya hichi? Angalia haya. Baba nendo kama hivyo kawa chizi. Alafu unaenda kubeba ujauzito mdogo wangu. Nani atakaye kuhudumia maisha yenyewe haya hapa? Eh? Kwa maisha haya tuliokuwa nayo, unaenda kubeba mzigo kama huo.
Baada uangalie maisha, bado tunakaa kwa mama akambo. Eh? Haya, kuna mdogo wako yule pale mdogo kabisa. Ana, unamfundisha nini mdogo wangu wewe? Au nataka na mimi niondoke tu hapa nyumbani niwaache nyinyi, yani muendelee na matatizo yenu kwa sababu mnanichanganya mimi kaka yenu.
Hapana kaka.
Ah, sio hapana. Huo ni ujinga. Hata nikisema nikupige hapa nitakuumiza bure. Haya, hiyo mimba ni ya nani?
Ah, wife.
Niambie.
Mbona umependeza hivi? Unaenda wapi?
Mungu, mimi naenda kuosha nywele.
Yaani wewe bana, unapenda urembo?
Yeah, najua natamani kukaa na mimi muda mrefu.
Napenda sana mamangu.
Nakupenda pia.
Asante.
Bye.
Da, why basi.
Baadaye.
Haya poa. Man. Mambo haya yako sawa kabisa. Aven. Aven ndugu wangu.
Abe kaka.
Hebu njoo mara moja.
Naomba unisamehe kakaangu. Naomba nikwambie ukweli, mimba ni ya nani?
Haya, ongea.
Hii mimba ni ya J1.
Nini?
Ndio kaka.
Yuko wapi huyo?
Nilimfuata nikamwambia kuhusu hii taarifa akanikataa, akasema sio ya kwake.
Kwa hiyo wewe umepata mwanaume unashindwa kumleta hapa nyumbani kuja kumtambulisha. Huko huko mmemalizana huko kichakani. Si ndio?
Naomba unisamehe kaka.
Sasa Dorcas mdogo wangu. Sasa hivi mama, si ushakuwa mkubwa, mimi mdogo kwako. Kitakacho kupata utadili na mama yako wa kambo, mimi sio kaka yako tena kuanzia sasa. Utajua wewe mwenyewe, utamaliza mwanamke.
Hapana kaka, msinifanyie hivyo. Maji yameshamwagika, haiwezi kuzoleka.
Jina lako ndilo sala yangu, mke wangu, mke wangu.
Hebu kachukue kiti maana na mazungumzo naye kidogo.
Mke wangu, moyo wangu, wewe ndo niamka bado uko.
Vipi ndugu wangu?
Safi tu kaka.
Mbona siku hizi sikuelewi? Maana mimi sijakuzoea ukiwa hivi kabisa.
Hapana kaka, mbona niko vizuri tu.
Unajua Aveni, wewe ni mdogo wangu na mimi nakujua vizuri sana. Mara ya kwanza ulivyokuja haukuwa hivi, lakini hizi siku mbili naona kabisa umebadilika. Hujazoea kulala mpaka saa 5, lakini saa 5 hii bado umelala ndani. Vipi, kwani unaumwa?
Yaani kaka bwana. Kaka mimi nimeshakwambia, yaani mimi niko sawa, usiwe na hofu na mimi.
Sasa Aveni mdogo wangu, kama hauumwi, je, ni kitu gani kinachokusumbua mpaka unalala mpaka sasa hivi?
Odi. Odi odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Ah, ba mdogo, shikamoo.
Marhaba, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Shemeji, umempata kakaangu? Shemeji, umempata kakaangu?
Ji, mwambie babako mdogo.
Ah, baba, kwa bahati nzuri nilifanikiwa kumuona. Lakini kwa jinsi na ile hali aliyokuwa nayo, nilishindwa hata kumleta nyumbani. Kwa hiyo hivyo nilimwacha huko kijiji jirani. Kwa hiyo tufanye mpango tumfuate.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani babako umemkuta, halafu umeshindwa kumbeba kuja naye nyumbani. Kwa nini hukumpigia mamako simu?
Ah, mama taarifa anayo na anajua kila kitu. Ila tu ilibaki wewe kukupigia simu tupate kampani tumfuate kule kijijini.
Eh.
Kwa hiyo unaona ni kirahisi rahisi. Sasa naomba unisikilize kiumakini.
Basi sawa, lakini tambua kabisa mimi nakupenda sana kaka yako. Mimi sipendi wewe unahuzunika kiasi hiki. Sawa Ben? Lakini pia mimi sishindi hapa nyumbani. Na kama wifi yako kuna kitu anakufanyia wewe haukipendi au kama kuna mambo hayaendi sawa, ni bora uniambie ili mimi niweze kuyashughulikia yaweze kuwa sawa.
Kaka, kuhusu wifi, yani wala usijali, naishi naye vizuri tu. Lakini ninachokuomba, yani nakuomba sana kakaangu, huyo wifi kuwa naye makini. Acha mimi nikuache.
Aveni. Aveni. Kwa nini Aveni anatoa kauli kama hii? Kuna kitu gani kinachoendelea ndani? Basi sawa, mimi nitalishughulikia, nitajua. Nitajua.
Mke wangu, moyo wangu.
Ninachotaka mimi kakaangu arudi kwenye nyumba yake hapa. Unanielewa?
Ndiyo.
Na wapa siku hizo.
Ndiyo.
Unanisikia? Ninachotaka mimi kakaangu mlete hapa na awe mzima, asiwe chizi tena, nimkute yani mzima na akili zake timamu. Nisipomkuta hapa kwenye nyumba hii, mtahama wote. Mnanielewa? Naondoka ila nitarudi.
Ba mdogo.
Wewe.
Ba mdogo.
Hakuna.
Sasa tunafanya nini mwanangu?
Sasa mama, mimi nitafanyaje? Baba ndo hali kama vile kama nilivyokuelezea. Baba hali yake bado vile vile. Sasa tutampeleka wapi awe mzima?
Na yule babako alivyokuja atatutimua huyu.
Jina lako ndilo sala yangu, mke wangu, mke wangu.
Vipi mke wangu, mbona sikuelewi?
Naondoka.
Unaondoka unaenda wapi?
Hivi mara ngapi nimekwambia mdogo wako hapa ananitukana, ananidharau? Mara ngapi nakwambia wewe uchukui? Yaani mimi naondoka humu ndani, nimechoka kabisa mimi dharau zenu mimi.
Lakini mke wangu, haya mambo ungekuja kistaarabu ili tukae chini tuyazungumze.
Sitaki sasa hivi kuongea, naondoka kwa sababu nishakwambia zaidi ya mara mbili. Mdogo wako ananitukana, ananidharau. Kila ninachomwambia anisikii. Alafu wewe ulifanyii kazi. Mimi naondoka, baki na mdogo wako sasa tuone.
Pamela mke wangu, swala la kuondoka naomba ulifute kwenye akili yako.
Wewe naona unielewi wewe.
Huyu mwanamke. Pamela.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Subiri kwanza mke wangu. Subiri kwanza. Haya yanaisha, tuzungumze, kwani shida nini? Mbona sikuelewi?
Niache niondoke.
Basi sawa, unaondoka lakini basi hebu nieleweshe ili uondoke
Naondoka, mimi naondoka, baki na mdogo wako humu ndani. Kwa sababu wewe unisikilizi mimi.
Ah, basi sawa, basi sawa.
Naondoka, niache.
Subiri, subiri Pamela. Pamela. Hebu weka vitu basi.
Niache. Nipe pochi yangu, nipe pochi yangu, nipe pochi yangu.
Sikia Pamela, basi hebu naomba unisikilize. Mimi ni mume wako sawa? Hebu kaa chini, tuliza hasira. Haya, mimi nakuahidi mdogo wangu ataondoka kwenye nyumba sawa? Mimi sipendi wewe uondoke kwa sababu unajua kabisa wewe ndio furaha yangu. Mimi unaniacha nani Pamela wangu?
Unabaki na mdogo wako. Kila siku mimi nakwambia unielewe.
Basi sikia. Sikia Pamela mke wangu. Wewe usiwaze. Mimi mdogo wangu ataondoka. Kama kweli anakudharau ataondoka kwenye nyumba. Mimi nakuhakikishia. Leo akirudi tu mimi namtimua, sawa? Nakupenda.
Anaondoka kweli leo.
Nakupenda sana mke wangu. Usiwe na hasira kiasi hicho.
Mimi simtaki aondoke tu, mimi simtaki.
Basi sawa wife. Mimi najua mdogo wangu anakukera.
Anaondoka.
Mimi nakuahidi lazima aondoke.
Nakupenda.
Nakupenda pia bibi. I love you. Ah, subiri kwanza.
Kaka umenistua.
Sio kwamba nimekustua Veni. Mimi si kaka yako.
Ndio.
Unajua mimi nimekupa thamani gani kwenye maisha yangu? Unajua mimi nimekupa thamani gani kwenye maisha yangu? Sikia Veni mdogo wangu. Kuanzia leo mimi sihitaji kukuona kwenye nyumba.
Jina lako ndilo sala yangu, mke wangu, mke wangu. Nikikosa njia we ramani yangu, Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, mke wangu, umenifundisha kupenda taratibu,